Ada nini nini. Sasa mimi nilikuja na jibu moja tu kama mshauri, nikasema jukumu la kulipa nyumba ni maelewano ya watu wote wawili, lakini cha muhimu mwanaume inapaswa uingie kwenye orodha ya waume.
Naam.
Mume ndio inapaswa ulipe kodi, usiangalie hela ya mke, kwa sababu mwanaume hufikiria sana familia, alafu mke anafikiria, ushanielewa mambo mengine ya saa hiyo inatokea kwa unyonge katika mtoto wa kiume akikosa kazi. Mi napenda sana kuenda upande wa kiume sana.
Lakini Najib anaona anacheka,
Anaona kwa sababu ameona hiyo mada inamuwasha, anataka kuongeongea upumbu hapa, anataka kuongea upumbu.
inamuwasha anataka kujibu.
Unajua mwanaume akikosa kazi na ana watoto na ana mke na ambapo alikuwaga na kazi nzuri, kisaikolojia hakuangi vizuri, ana mawazo sana.
Naam.
Huenda hata hela atakuwa anapata kidogo, ataishia kununua konyagi, viroba, mwisho siku anakuja nyumbani amelewa, ana msongo wa mawazo, hafikirii.
Naam.
Kwa sababu na ama akipata mke mwema wa kumshauri, huenda matatizo yakatatulika. Lakini ikiwa kazi mke hana kazi, wewe una kazi, kuna huo mgonganishi kwa boma, mpaka hata kwa watoto. Watoto unaona mpaka mtoto anakuja anakuambia, baba siku hizi unileteage kitu fulani. Kwa nini? Baba siku hizi unaendaga unarudi mapema. Kwa nini? Ushanielewa? Mtoto mpaka anaingia kwenye mahusiano yenu wawili, anakuja kuuliza maswali. Baba, mbona siku hizi uende kazi?
Naona kuna tofauti fulani.
Mama uliacha kazi? Ushaona? Sasa inakuwa unashindwa cha kumjibu mtoto. Mnaamua kwenda kwa nyumba, mna discuss, mnaongea. Mbona mtoto amezungumza hivi? Ni kweli hamna. Ushaona? Sasa nyumba haikuangi ile stimilifu, haikuangi strong. Nyumba inafaa ikuwe na nguvu. Mtoto akipita hapa anacheka, hajui kitu chochote. Ikifika sehemu mtoto anajua kana kwamba babangu ana, basi umefika mwisho. Wacha kusema wale wanasemaga kitu gani kwa nyumba ukiona kimeisha ujue sasa una hela. Watu wanataja taja chumvi, wengine wanataja viberiti, wengine wanataja hapana. Ukiona mtoto anakuja kukuuliza, Baba, tutakula nini usiku? Hapo jua bro umefika mwisho. Hapo jua nyumba yako sasa inaanguka. So mtoto amefika sema anauliza. Unaona? Mama anaulizwa, mama kweli tutakula nini? Mama tumekula sana sukuma hapa ndani mama. Kitambo tulikuwa tunakula nyama, nini nini kinaendelea mama? Ujue hapo sasa inafungua akili, nini inapaswa ufanye. Vile amesema hapo, acha nikusupport. Sawa. Mwanaume ni kuingia kitaa mzee.
Naam.
Beba jiwe, beba mawe, ingia, fanya kazi, usichague kazi, fanya kazi yote ile. Ushanielewa? Na angalia, ukiona kwa maisha yako kuna kitu ambacho ulikuwa unakipenda sana kimefeli, jaribu kile kitu ambacho ulikuwa unakifanyaga kikakufelishaga mwanzo, but huko umekipea nguvu, kifanye hicho kitu kitakutoa.